Kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizwa nchini Tanzania kwa rika mbalimbali kufikia 41% ya vifo na majeruhi wote nchini. Na swala muhimu zaidi hapa, kutokana na hizi tafiti, ongezeko hili ni mara mbili ya hali iliyokuwepo miaka 25 iliyopita. Hiyo message ni muhimu sana. Na mikakati iliyokuwepo sasa hivi inalenga zaidi kutibu kuliko kukinga, na ni ghali sana kutibu matatizo haya kuliko kukinga, ni ghali sana, na tungeweza kukinga tungeokoa rasilimali nyingi sana katika taifa hili. Na tatizo hili halikumbi watu wazima tu na wazee, pia tafiti zinaonyesha pia kuwa hata vijana wanakumbwa na tatizo hili pia. Na mabadiliko katika mtindo wa maisha na lishe yanachangia katika ongezeko la tatizo hili. Kwa hiyo tunachosema mikakati inahitajika kwa sasa katika kutatua tatizo hili. Ili swala la kwa nini asilimia 25, labda itabidi tuwe tujadiliane, yani kwa nini miaka 25 tunaona kuna ongezeko kubwa. Na hapa ninavyozungumza pia magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na injuries, ulemavu, labda kutokana na kuwepo na hata bodaboda labda ikaongeza ajali labda. Manake hapa nyuma, utafiti hapa nyuma, tatizo hili halikuwa kubwa hivi. Kwa hiyo kwa muhtasari tunasema kwamba ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa ni changamoto kubwa nchini Tanzania. Na magonjwa haya ni pamoja na magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, kisukari, saratani mbalimbali pamoja na magonjwa ya mfumo wa hewa. Na kama nilivyosema, mkakati zaidi umekuwa kwa kupitia Wizara ya Afya kwenye kutibu zaidi kuliko kukinga. Na tunachojenga hoja hapa ni kwamba Wizara ya Afya pekee haiwezi kupambana na tatizo hili. Maanake tatizo hili ni swala la mtambuka ambalo linahusisha sekta mbalimbali. Kwa hiyo ukubwa wa tatizo hili, kumekuwepo na ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa nchini Tanzania kwa miaka hivi karibuni, na ripoti ya mwaka 2020 ya takwimu za Kamisheni ya Umaskini na Magonjwa ambayo inaitwa Poverty and NCDIs. NCDIs, hiyo I ni injuries. Injuries nayo inachangia kiasi kikubwa sana kwenye matatizo haya. Injuries, manake watu wanafikiria kwamba lazima ugue tu, lakini injuries pia unaweza ukalala nyumbani usiproduce kitu chochote pia. Kwa hiyo na injuries pia imewekwa pamoja ili swala la injuries nalo lisisahaulike. Kwa hiyo ukiangalia hicho kielelezo kinaonyesha kwamba asilimia 41 ya utafiti uliofanyika Tanzania ya vifo 2020 kutokana na magonjwa yasiyoambukiza na injuries. Kwa hiyo magonjwa haya husababisha vifo vya mapema na nguvu kazi, na kumekuwa na mawazo potofu pia kwamba magonjwa haya yanahusisha zaidi watu wanaoishi maisha ya kifahari na wazee na wanaoishi katika nchi zilizoendelea, na hivyo kuonekana kuwa ni magonjwa ya watu matajiri. Lakini ushahidi wa kisayansi uliopo unaonyesha pia magonjwa haya yanaathiri watu maskini na wanaoishi vijijini pia. Visababishi vya magonjwa haya tunaweza tukaweka kwenye clusters 4. Kuna clusters nyingi nyingi, lakini kwa kifupi, cluster ya kwanza ni matumizi ya tumbaku, Uvutaji wa sigara. La pili, kutofanya mazoezi. La tatu, ulaji vyakula usiozingatia lishe bora. Na la nne, matumizi ya pombe kupita kiasi. Kwa hiyo hata mapendekezo tutakayoyatoa yatalenga kwenye kufocus kwenye hayo mambo manne, na Shirika la Afya la Dunia linatuambia kwamba actually hii clusters nne zina contribute asilimia 80 ya tatizo hili duniani. Na juhudi za kutibu watu walioathirika na matatizo haya zina gharama kubwa. Kwa mathalan mwaka 20 kwenye hii commission report ya commission ya umaskini inaonyesha kwamba karibu Tanzania ilitumia kiasi cha dola milioni 700 kugharamia magonjwa haya. Ni hela nyingi sana sana yani. Kwa mfano ikitokea tatizo la dialysis, yani kama kwenye familia inaweza ikabidi mkauza hata rasilimali zilizokuwa nazo, ni ghali sana sana. Kwa hiyo tunachosema ikiwezekana kukinga ni muhimu sana, tungeokoa rasilimali nyingi zaidi. Kwa hiyo tulitumia mbinu gani katika utafiti? Andiko hili limetokana na matokeo ya tafiti zilizofanywa na NIMR, Chuo Kikuu cha Afya MUHAS, na mbinu zilizotumika kupata matokeo haya ni pamoja na kuchambua machapisho mbalimbali yaliyofanywa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 30 iliyopita. Lakini vile vile tulifanya uchambuzi wa takwimu kutoka hospitali ya Muhimbili ya Mloganzila mwaka 2018 na 2019. Kwa hiyo hapa nita present key findings, matukio muhimu manne. Yako matukio mengi tu, lakini tunaamini kufocus itatusaidia kutafuta mikakati ya kutatua zaidi. Kwa hiyo matatizo haya ya magonjwa yasiyoambukizwa na majeruhi, yani injuries, inachangia asilimia 41 ya vifo na ulemavu. Hilo ni tokeo la kwanza. Na huduma tokeo la pili ni kwamba huduma za afya husiana na magonjwa yasiyoambukizwa hazitoshelezi mahitaji, na ni chini ya nusu ya hospitali zote zinatoa huduma za msingi za magonjwa yasiyoambukizwa na ulemavu, na upatikanaji wa hizo huduma katika ni hafifu zaidi, especially vijijini na katika ngazi za chini. Lakini muhimu zaidi, kuna upungufu mkubwa wa fedha za kugharamia huduma za magonjwa haya. Kwa mfano sasa hivi ni asilimia, kwa Wizara ya Afya ni asilimia 7.8 kama asilimia 8 hivi ya matumizi ya sekta hii ndio hutumika kwa ajili ya magonjwa haya, ukilinganisha na ukubwa wa tatizo hili ambalo vifo ni asilimia 41. Unaona kuna mismatch. Kwa labda serikali au wizara tunaweka kwenye wrong areas. Sasa labda ni focus kwa kifupi kwenye mapendekezo. Ili pendekezo tunaliona hili ni muhimu, lakini linahitaji uratibu, na uratibu wake ni high level, labda kwa kutumia ofisi ya rais au ofisi ya waziri mkuu. Maana tunaona kwamba ili sio swala la Wizara ya Afya tu, tuna Wizara ya Fedha, Wizara ya Maji, Wizara ya Ujenzi. Kwa mfano sasa hivi hata kusema mnachukua mazoezi sasa hivi sehemu hata hapa mjini au Dar es Salaam kwa mfano, huna sehemu ya kupita, kuna bodaboda zimejaa kila mahali. Sasa haya mazoezi ili napita wapi? Kwa hiyo naona kwamba inahitaji uratibu wa high level, hasa kwa kutumia TAMISEMI au ofisi ya waziri mkuu. Kuna haja ya kuimarisha sheria. Kuna sheria za utekelezaji na kanuni zinazohusiana na mapambano dhidi ya magonjwa haya. Kwa mfano, kuna swala la uvutaji wa sigara, kuongeza kodi, kupiga marufuku matangazo na kadhalika. Kwa hiyo kuna hili ni swala la enforcement. Ni kwamba mambo yapo, lakini ile enforcement labda, na kwa vile labda serikali inapata kodi, kwa hiyo kuna haja ya kuangalia pia namna ya ku balance vitu hivi. Lakini pia tuna haja pia ya kuanza kuzungumzia elimu.
Ya magonjwa yasiyoambukiza katika ngazi tofauti tofauti. Elimu ya afya kuhusu magonjwa haya itolewe mapema mashuleni. Kuna haja ya kuingiza magonjwa haya katika mpango wa elimu